Jina ninaitwa Musa Njuga, ni mwenyekiti umoja wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Ni kweli ndugu mwandishi, kama unavyosema, jioni kunakuwa na changamoto ya usafiri, lakini changamoto hii inasababishwa na vitu mbalimbali. Kwa mfano, barabara ambayo umetolea mfano ya Uswahilini, ile barabara jioni inakuwa ina jamu kubwa sana. Ukichukulia kwenye zile njia mbili kwenda kutokea Sinoni, ile barabara kutoka mjini Five Star mpaka Sinoni unatumia zaidi ya dakika 45 hadi lisaa. Kwa hiyo kwa changamoto hiyo ya jamu inapelekea usafiri unakuwa wa shida, unakuwa wa tabu na watu wanakuta wamekusanyika wengi mjini. Lakini si kwa sababu eti magari ni machache, hapana. Magari ni mengi, ila kutokana na jamu ndio inayopelekea huo msongamano wa watu kuwa wengi. Sasa suluhisho nini? Suluhisho kwanza, tuliombe jeshi la polisi liangalie muda wa jioni, dereva ambaye atajiongeza kwa namna moja au nyingine kutafuta njia mbadala ya kupita ili kuepushana hiyo jamu, basi asipigwe faini atakapokutwa huko, aachiwe, ajiongeze ili msongamano huu uwe mdogo. Lakini maombi kwa serikali, hii barabara ya Engo waifanyie haraka kidogo. Naamini barabara ya Engo ikienda kuisha itapelekea msongamano huu kupungua kama sio kuisha kabisa. Tutaepukana na hizo jamu, lakini pia msongamano wa watu kukosa usafiri utakuwa hakuna. Lakini kuna barabara kwa mfano ya Usariva kutokea hapa Kilombero, ni kweli kuanzia saa 12 magari yanakuwa ya tabu, lakini ni kwa stendi ya Kilombero tu. Kwa hiyo tunawaomba abiria wetu ikishafika kuanzia muda huo saa 12 saa 1 wajiongeze waende stendi ndogo, watakutana na magari mengi mengi kabisa pale, hamna tabu ya usafiri. Lakini kwa madereva wetu, nichukue fursa hii kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuepukana na ulevi. Ulevi imekuwa ni changamoto, nafikiri tunaona ajali zimekuwa nyingi, tunaona kwa wenzetu, japokuwa kwa hapa kwetu haijatokea ajali kubwa ya kutisha, lakini tujiepushe na vilevi kipindi hiki. Lakini sio kipindi hiki tu, ulevi ukiwa unaendesha gari, ukijiona unahitaji kunywa pombe, basi paki gari, kunywa mpaka ugaregare. Lakini ukishajiona leo hii uko na gari, basi achana kabisa na pombe, kwa sababu unatoa huduma kwa watu wengi, watu ambao wanategemewa na familia zao, wanategemewa na taifa. Lakini hata wewe mwenyewe dereva unahitajika kwenye familia yako, taifa linakutegemea. Kwa hiyo jiepushe na vitendo vya ulevi, lakini na pia na mwendo kasi. Lakini pia niwaombe jeshi la polisi, tunashirikiana vizuri sana na jeshi la polisi, niwaombe watumie vipimo vyao kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Dereva ambayo sio mlevi, sisi kama umoja wa madereva hatumuungi mkono, hatuko naye. Atakayekamatwa kwa ajili ya ulevi, kwa kweli asije kwetu kwa ajili ya kuomba msaada, kwa sababu na sisi wenyewe tunapingana na vitendo vya ulevi. Lakini mwendokasi, wajiepushe na mwendokasi, hauna maana. Mwendokasi unaua. Endesha salama, ufike salama. Namba ambayo tunaitumia ni kwa mimi mwenyekiti ni 0755 02 34 18, 0755 02 34 18. Lakini namba ya makamu wangu mwenyekiti, makamu mwenyekiti, namba yako tafadhali.
0688
0688 16 61 63.
16 61 63.
Hiyo ni namba ya makamu wangu mwenyekiti, muda wowote anapatikana, maarufu sana kwa jina la Mlapunda.